Sheikh Alhadi ni mwanawachuoni na ni katika mashekhe wanaotegemewa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa sasa yeye ndiyo mwenyekiti wa taifa wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT, ambayo anafanya kazi kubwa sana katika kuwaleta Watanzania pamoja. Na wiki mbili hizi alikuwa TBC akihamasisha na kuihubiri amani kuelekea uchaguzi mkuu. Haya ni mashindano ya ngapi ukti hivi sasa? Ya nne. Ah, nilisikia 400. Haya ni mashindano ya nne hivi sasa yanayoandaliwa na taasisi Alhaji Karanda Foundation kwa familia yote, lakini mdau wake mkuu akiwa Ukti Sada, pamoja na kwamba anaishi kule UK, lakini kama vile tunaye mkoa wa Pwani, tunaye Kibaha, majambo yote tunafanikisha naye pamoja usiku na mchana. Na hii ni nyumba Sheikh Alhadi, ni nyumba ya Qur'ani kama nilivyokusimulia hapo chini. Mabingwa wa Qur'ani Tanzania na Dar es Salaam wana mchango mkubwa katika nyumba hii. Wakati marhumu Alhaji Karanda alipokuwa na warehemu wazee wake ile siku ya kumalizia sita, basi Sheikh Yahya Hussein katika uzima wake nimeshuhudia kila mwaka alikuwa anakuja hapa anasoma Qur'ani na kuondoka, na mashekhe mbalimbali walikuwa wanafika hapa. Kwa hivyo umekuja katika nyumba ya Qur'ani, nyumba ya utumishi wa Qur'ani. Basi tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ujio wako mwaka huu imepanuka zaidi, na mwakani biidhnillahi Ta'ala, basi na wewe uwe ni sehemu ya kumpiga tafu kuhakikisha kwamba haya mashindano yanaendelea kukua zaidi na zaidi, kwa sababu yanafanyika ndani ya mkoa wetu, mkoa wetu wa Pwani, yaweze kupata ufunguzi uliokuwa mkubwa sana ndani ya mkoa wetu. Baada ya kusema haya machache, nichukue nafasi hivi sasa kukukaribisha uweze kuzungumza na halaiki hii iliyokuwa hapa, yale ambayo naona ni munasib kwetu sisi kutuachia zawadi, na kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutayazingatia yote. Falyatafadhal mashkuran wa maajura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم.
Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa majaji mliopo hapa, mashehe mbalimbali, siwezi kuwataja wote kwa kuzingatia wakati. Kwa mawili matatu sote katika jambo hili kubwa ambalo limetupatisha sote thawabu hapa, na bila shaka wa mkoa, ndugu yangu, rafiki yangu. Lakini Sheikh Hamisi, mkoa huu wa Pwani mimi nina historia nao, kwa sababu uchaguzi wa mkoa wa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam ulifanyika hapa. Mheshimiwa Mufti alielekeza mkoa wa Pwani. Kwa hiyo wajumbe walikuja hapa mwaka 1984, nikachaguliwa kuwa shekhe wa mkoa 2018, 2018 nikawa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo na historia na mkoa huu. Ukiregarega namwambia mzee akutoe nirudi mwenyewe hapa nikusaidie. Lakini kama ulivyosema, mashindano haya yanakuwa, mimi na wewe tusaidiane mwakani, Mheshimiwa Mufti aje kuwa mgeni rasmi hapa.
Takbir.
Wewe utapita mlango wa barazani, mimi nitapita mlango wa uwani, Mufti atakuja hapa. Kwa hiyo ni jambo jema ambalo tumelishuhudia leo na tumeshiriki katika jambo hili, kushuhudia muujiza wa Qur'ani tukufu. Al-Qur'anu ni mu'jizatun khalida linabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani ni muujiza wa milele wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, muujiza ambao unaendelea kuishangaza dunia. Qur'ani isiyopitwa na wakati, Qur'ani inayotembea katika vifua vya waumini wa dini ya Kiislamu. Qulubuhum anajiluhum, mioyo yao Waislamu ndiyo injili zao, mioyo yao ajabu iliyo imeshuka kwa lugha ya Kiarabu. Qur'an imeshuka kwa lugha ya Kiarabu. Katika jumla ya mambo ni kushangaa kuona mtoto wa Kizaramo, Matumbi, Msukuma, Mchaga, Mnyamwezi anaiweka Qur'ani ndani ya kifua chake, kitu ambacho hakuna anayeweza kwa kutumia lugha nyingine yote zaidi ya lugha ya Kiarabu. Si jambo la kawaida. Wewe leo tukikupa Biblia mistari mitatu tu, kurasa zile tatu au moja, hifadhi ndani ya kichwa chako, ghairu mumkin, ni kitu ambacho kisichowezekana. Tena imeandikwa kwa lugha yako ya Kiswahili. Lakini Qur'ani kwa sababu ni muujiza, walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal limudakkir. Allah subhanahu wa ta'ala arahisisha katika ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaurahisisha katika ndimi zetu. Leo tunashuhudia watoto wetu wa Kindengereko na Kizaramo na Kimatumbi wanaisoma Qur'ani tena tartilan, warattil alqur'ana tartilan, kama unzil, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyoiteremsha.
wanachunga ahkam, wanasoma kwa sauti nzuri, makhrajul huruf kwa Kiswahili tu, na pengine wanaweza kufanya vizuri kuliko al-Qur'ana bi aswatikum fa inna as-sawta al-hasan yuzidu al-Qur'ana husnan. Ipambeni Qur'ani kwa sauti zenu, hakika sauti nzuri huizidisha Qur'ani kuwa nzuri inaposomwa. Mmoja alikuwa akisikia maqamat angham zikisomwa hapa, kila mtu alikuwa akitikisika au akisikia raha ya namna ya kipekee kwa sababu ya usomaji wa Qur'an. Man lam yataghanna bilqur'ani falaysa minna. Ukisoma Qur'an uisome kwa naghma, uisome kwa namna nzuri, kwa kuimba. Imesoma Qur'ani hivyo, lakini vijana wameihifadhi hii Qur'an, wameisoma kwa kuihifadhi hii Qur'an ambayo imeshuka kwa lugha ya Kiarabu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutaka sisi tukipende Kiarabu kwa sababu ya mambo matatu. Ahibbul arab li thalath, kipendeni Kiarabu kwa sababu ya mambo matatu. Kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, tukipende Kiarabu kwa lipi? Mtume akasema ana arabi. Na Qur'ani hii imeshuka kwa lugha ya Kiarabu. Pili, walisanu ahlul jannati yawm alqiyama arabi, na lugha ya watu wa peponi siku ya kiyama ni Kiarabu. Bila ya kuisomea, bila ya kujifunza, ukishahukumiwa kwamba ala annaka min ahli aljanna, kwamba wewe ni katika watu wa peponi, basi utazungumza Kiarabu kama vile umezaliwa Maka au Madina. Sallu ala alhabib. Sasa Qur'ani ni wenye kuendelea. Leo aadaul Islam wamekwisha kata tamaa, kwa sababu Waislamu wameiweka Qur'ani, wameitoa katika maandishi, katika karatasi au raq, wameiweka katika nyoyo zao. Walijaribu kuiharibu Qur'ani kwa kutekeleza suwar, kwa kuanzisha sura mbalimbali kama vile walivyoita suratul Fil, suratul Tajassud, suratul Iman, sura mbalimbali walitengeneza wakidhani kwamba watampotosha muumini wa dini ya Kiislamu. Ziko sura nyingi tu, Ad-Difda ma ad-Difda wa ma adraka ma ad-Difda ila akhiri, wamezitengeneza au alfilu malfilu wa ma adraka malfilu, kait wa kait wa kait, wamezitengeneza. Lakini kwa sababu Waislamu wameamua kuihifadhi Qur'an, leo aadaul Islam hata wakisema wachukue misahafu yote waichome moto waipoteze, tunakusanyika tu, wa Kibaha, wa Mwanza, wa Dar es Salaam, kila mmoja atasoma kipande chake Qur'ani tunairejesha. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaihifadhi Qur'an kupitia katika mioyo yetu, lakini pia ameichukua dhamana kubwa kwamba Qur'ani haiwezi kuharibiwa na mtu yoyote. Nakumbuka kisa kimoja, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kawaida akikaa na wakeze barazani anazungumza, kama anakuja mgeni basi Mama Aisha anaingia ndani. Anakuja mgeni ajnabi, Mama Aisha anaingia ndani. Sasa moja akaja Abdullah ibn Ummi Maktum, Ad-Darir ama ya Mtume, Mama Aisha hakuinuka kama kawaida yake, kwa kuona kwamba huyu Abdallah ni kipofu hanioni, kaganda kakaa. Mtume akamuuliza Aisha, imekuwaje leo na unaona mtu huyu anakuja, mbona uingii ndani? Akasema, ya Rasulullah, huyu si Abdallah hanioni? Mtume akamwambia, lo, wewe si unamuona? Wewe namna gani usinizingue, ingia ndani. Ya ukimind ingia ndani. Kwa maana naye Aisha anaweza akampenda. Ghadhul basar lirrijali wan nisa, wanaume na wanawake. Turudi katika khuluquhu alquran. Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia zake zilikuwa ni Quran. Je, sisi tunaishi ki Quran? Tunaishi vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka? Vinginevyo Quran siku ya Kiyama inaweza ikawa ni hujjatun lana au hujjatun alaina yawm alqiyama. Inaweza ikawa itakuja kututetea siku ya Kiyama, lakini inaweza ikaja ikawa ni dhidi yetu, kwamba nyinyi mlikuwa mkinisikiliza kila siku, kila siku mnakaa mnanisikiliza kila siku. Qur'ani inakuja inakushtaki kwamba ukunifanyia kazi, ukuishi kama vile mimi nilivyokuwa. Waliyadhu billah. Qur'ani isije kuwa ni hujjatun alaina yawm alqiyama, isije kutushtaki ikawa dhidi yetu siku ya Kiyama. Ni lazima tuitabiki katika maisha yetu.